Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 32 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Ama kweli milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Walipokutana mchungaji Sila na yule mzee, ndipo walipokuwa akisema hivyo. Vipi mzee, hali yako kwa sasa? Hivi umemkabidhi Yesu maisha yako au bado unahadaika na ulimwengu? Alisema mchungaji Sila. Mzee Songombingo akarudia tena kuachia tabasamu lake murwa, akashusha pumzi. Akanywa funda moja la juisi baridi aliyoletewa, kisha akajibu, kwa kweli uongo dhambi, bado sijafanya hivyo, ila nafikiria kufanya hivyo, na ndiyo maana leo nimekutafuta kwa mambo mawili kama si matatu. Vizuri sana, maana pumzi na vyote unavyomiliki wewe mwanadamu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo wakati utafika utakuwa huwezi kufanya lolote chochote kile. Wakati huo ndio jina lako litabadilika, hutoitwa Songombingo tena isipokuwa marehemu. Hutotembelea magari yako ya kifahari na kadhalika. Usafiri wako utakuwa jeneza, mzee mwenzangu. Tani ya mchanga kwenye shimo la futi 6, huo ndio utakuwa mwisho wako. Kinachobaki ni hukumu tu ya Mungu kwa Mungu wako. Kwa hiyo ni bora umeamua kuja kutubu madhambi yako, naye Mungu mwenye huruma atakusamehe bila wasiwasi wowote ule. Karibu sana mzee mwenzangu. Mchungaji Sila aliongea kwa kirefu na mapana. Ni maneno ambayo mzee Songombingo yaliweza kumshtua moyo wake, hasa ukizingatia kuwa kifo kipo mikononi mwake. Saa yoyote ile muuaji atakuwa pembeni yake na hataweza kumwacha salama. Ina maana moyo wako hapo ulipo upo mweupe, hauogopi kufa kabisa, alisema mzee Songombingo. Mchungaji Sila akaangua kicheko kwanza, halafu akajibu, siogopi kufa, bali kufa kwangu ni furaha kwa kuwa nimetenda mema na nazidi kuyatenda mema pia. Kwa hiyo ndio siogopi kufa mimi. Ningependa kujua sababu gani ambayo imekufanya uniulize hilo swali. Vile vile nataka kujua hizo sababu tatu ambazo zimekuvutia kunitafuta mimi kuja kuniona. Achilia mbali kutaka kumpokea Yesu Kristo, akaongeza kuhoji mchungaji huyo. Na yeye mzee Songombingo akajibu, bila shaka una taarifa juu ya mauaji haya yanayoendelea hapa mjini. Ni mauaji ambayo dhahiri yanaonyesha yamejaa visasi, maana wanaowaua ni askari polisi ndio wanaouawa. Lakini pia sio hao tu mzee mwenzangu, bali hata mimi na wenzangu wale watatu tupo kwenye orodha ya hiyo ya watu wanaotakiwa kufa. Kwa hiyo kuna jambo nataka unifumbue, hususani kuhusu familia ya mzee Dominic, kwa sababu muuaji ni mtoto wa yule mzee. Bila shaka unamkumbuka, na wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kabisa uliyechangia kufilisika kwake, kabla baadaye kusuka mipango ya kumuua enzi hizo unajiita Sila mtoa roho. Si unakumbuka bwana? Mchungaji Sila alicheka sana baada ya kusikia maneno hayo. Alipokatisha kicheko chake akamuuliza, haya, jambo gani sasa ambalo mnataka kugundua? Je, jinsi kijana yule alivyodanganya kifo au mahali zilipo nyaraka za marehemu mzee Dominic? Yote hayo naweza kukujibu tena kwa ufasaha, lakini kwa sharti moja tu. Haya, sharti gani hilo? Ndo tunaendelea. Akasema, mbona unacheka? Sicheki kwamba nafurahia hiki kinachoendelea, ila nacheka kwa sababu sioni haja ya nyinyi kuhangaika. Kwa nini? Kwa hiyo unataka tusiwe na hofu wakati kifo kipo karibu yetu? Akasema, ni kweli, ila bado hamjachelewa kufanya maamuzi sahihi. Uamuzi gani Sila? Mbona kama unanidhihaki hivi? Hapana Songombingo, sikudhihaki, ila huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo hivyo. Inakuwaje mnamhofia mwanadamu mwenzako kiasi hicho? Huoni kama huu ni udhaifu wa kiroho? Kipi sasa unataka kifanyike labda? Hebu nipe ushauri wako. Akasema, Yesu Kristo ndiye nguzo ya tumaini lenu. Hakika ukimwamini yeye kamwe huwezi kuishi na mashaka ya kumhofia mwanadamu mwenzako. Amini, ukimtumaini yeye utakuwa kama mlima Sayuni, hutotikisika wala hutotetereka, hata kama ikitokea tetemeko la ardhi limepita kando kando yako. Njoo kwa Yesu mzee mwenzangu, wakati ndio huu. Umri wako, utajiri wako ulionao ni sahihi kabisa wewe kumrudia muumba wako na si vinginevyo.
Hebu acha kunichekesha basi. Kwa hiyo unataka kusema huyo Mungu wako unayemwamini ataweza kuniokoa dhidi ya hasira ya muuaji mwenye tabasamu? Akasema swadakta kabisa, hilo wala halina pingamizi. Hebu jaribu kumpa leo maisha yako, kisha utayaona matunda yake, kama si faida mwenzangu, mzee mwenzangu. Akasema nahisi kichwa chako hakiko sawa Sila, maana laiti kama ungekuwa sawa basi usingethubutu kuongea huu ujinga, na nahisi ipo siku utajua tu, na ipo namna, sio bure. Ha, mbona unawaka? Kosa kukwambia ukweli kwamba unatakiwa kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu. Kosa langu lipi sasa mzee Songombingo? Au ni namna ipi ambayo unahisi ipo? Itaje hapa hapa mwenzangu, mbele yangu. Sitaki utoke ndani ya nyumba yangu ukiwa na jilasi yoyote ile. Umekuja mchafu, kwa hiyo tumaini langu utaondoka ukiwa msafi, kwa maana nyumba hii inalindwa na malaika wa Bwana. Unatakiwa kuwa imara kama mimi nilivyo imara. Siogopi wala sihofii chochote, kwa kuwa Yesu ndiye ngome yangu na nuru yangu. Watesi wangu na maadui zangu watajikwaa na kuanguka pindi watakapotaka kunidhuru. Wewe naye ni muhusika. Kwa hiyo hiki kikombe cha mauti tutakinywa sote. Umeshiriki dhambi ya kuondoa uhai wa mzazi wake. Wewe ndio chanzo cha mzee D, yani Dominic, kufilisika. Leo hii umetoboa maisha yetu, umetoboa maisha yetu, unajifanya kumrudia Mungu. Amini kwamba Mungu si mjomba wako. Kama kweli umeamua kumrudia Mungu wako, basi fanya kuchukua mali zako zote kisha uwape maskini. Tofauti na hapo ni kama unamfunika nyoka kwa kutumia tenga, ndugu yangu. Unamaanisha nini? Kaa chini, umiza kichwa, kisha utanielewa. Kwa kuwa huna maana, basi huwezi kujua maana, kwa maana wewe si wa maana kwa kweli. Lakini haya maneno yangu yatafakari kwa undani zaidi, huenda yakawa na faida kwako. Ananyanyuka mzee Songombingo baada ya kuhitimisha maneno hayo. Mchungaji Sila anabaki kumshangaa tu, huku uso wake ukiwa umekunja ndita. Ndio na yeye alipoamua kusimama akampa mkono. Hivyo hivyo na yeye mzee Songombingo akampa wake, kisha akasema, nitakuwa mtu wa kwanza kuamini kama mauaji mwenye tabasamu atakuacha salama, kwa sababu hata wewe ni miongoni mwa wale watu wanaotakiwa kufa kama ilivyo mimi na wewe na wale wengine. Akasema mmechachelewa nyie, naendelea kwa kufahamu kama mtumishi wa Mungu, ila acha nikutakie kila laheri, siku njema, lakini upo wakati wewe utajiona huna maana na sio mimi sina maana. Mzee Songombingo hakuongeza kusema neno lolote lile, alitoka ndani ya jumba hilo akarejea kwenye gari lake. Kisha safari ya kurudi nyumbani kwake ikawa imeanza, ingawaje kichwani kwake alikuwa na maswali kibao kuhusu mchungaji Sila. Kuna mambo ambayo yalimuumiza kichwa. Moja ya mambo hayo ni Sila kuonekana mbali kuhusika na mauaji kwa namna moja ama nyingine. Nalo ndio jambo ambalo Sila liliweza kumpa jeuri hata asihofie mkono wa moko, licha ya kuhusika kwenye dhambi waliowahi kumtendea mzee Dominic. Basi bwana, wakati anaondoka njia nzima akawa akifikiria hilo swala tata. Hata alipofika nyumbani kwake ilibidi ampigie simu mzee Emerson ili amwambie kile alichokwenda kukutana nacho kwa mzee Sila, yaani mchungaji yule. Mzee Emerson alipokea simu akamwambia, nimebahatika kuonana naye kama ulivyotamani, alisema mzee Songombingo wakati huo akivuta tai yake akianza na koti lake la suti akianza kuvua sasa. Akasema yule mzee sina imani kama kweli ni mtumishi wa Mungu kama wengi wanavyomtambua, aliongeza kusema mzee huyo. Hapo hapo mzee Emerson akamuuliza, ni sababu gani ambayo inafanya usiamini kwamba Sila ni mchungaji wa Bwana? Lakini badala ya Songombingo kujibu swali lake kwa hasira, akiendelea kusema, nafikiri anajua mchezo wote unaoendelea hapa mjini, ndiyo maana anaonekana hana hofu yoyote ile. Huwezi amini, wakati mimi na wewe tunahangaika kutafuta pa kuficha sura zetu, yeye ndio kwanza anaonekana kuwa mwenye furaha, anacheka wakati wote kama malaya aliyeona pochi iliyotuna fedha. Ah, mbona sikuelewi? Hebu njoo kwenye jambo lenyewe la msingi. Kuna nini ambacho kinaendelea huko? Akasema yako mengi sana, na kwa akili ya kawaida maneno yale aliyoyasema ukija kuyaunganisha utapata kitu kizima ambacho yeye anao mkanda kamili kuanzia kifo chake yule kijana mpaka kurejea kwake. Alipokwisha kusema hayo, mzee akakata simu, akaizima kabisa.
ili asipatikane endapo akipigiwa na mtu yeyote yule. Huku akiwa tumbo wazi, mwili ulivuja jasho kwenye kipara chake. Akajibwaga kwenye kitanda chake kikubwa, akashusha na pumzi ndefu, huku mawazo chungu nzima yakirindima kichwani mwake. Hakika mzee huyu alichachawa, na pindi alipokumbuka maisha yake ya zamani akajikuta akiishiwa nguvu, mapigo ya moyo wake nayo yakaenda mbio mbio. Basi hivi mimi nirudi kwenye kazi ya kushona viatu kweli? Akajiuliza kimoyomoyo. Akapiga mwayo, kisha akavuta picha kamili jinsi walimwengu watakavyomchukulia endapo akishuka kiuchumi, mali zake zitakapokuwa zimetoweka. Akajikuta akipata jibu kuwa kamwe hataweza kuishi, bora afe, bora afe tu kuliko kuhangaika katika dunia hii ambayo kila mja atakuwa akimtazama yeye. Basi akasema, sekeseke la tafakuri likiendelea kumtesa na kwambia. Mwishowe akapitiwa usingizi akalala. Alilala usingizi mzito. Alipoamka, jambo la kwanza alitupa macho yake ukutani mahali ilipo saa. Akaona mshale wa saa unasoma saa 3:07. Giza nene tayari lilikuwa limetanda ndani ya jiji. Taa za barabarani na vyombo vya usafiri ndivyo vilivyokuwa vimetamalaki. Honi pamoja na ngurumo za vyombo hivyo vya usafiri vikapelekea jiji hilo kuchangamka, hasa usiku kama mchana. Wapo ambao walikuwa wakirejea majumbani mwao baada ya kazi za kutwa nzima kutafuta mkate wa kila siku, lakini pia kuna wale wengine usiku huo ndio wasaa wao wa kuingia kazini, hivyo hivyo kutafuta riziki. Pilika pilika hizo za hapa na pale ndizo ambazo zinapelekea jiji kuchangamka sana. Basi upande wa pili, wakati hayo yanaendelea, makaburini kule kwenye makaburi ya Kisutu, kama ilivyo kawaida, alionekana Moko kando kando ya kaburi lenye jina moja tu na msalaba wake. Alijiinamia, akaingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake kubwa alilovaa, akatoka na msokoto wa bangi akautwaa kwenye kinywa chake, kisha akaingiza mkono kwenye mfuko mwingine na kwa ajili ya kutoa kibiriti ili awashe msokoto wake apashe mapafu. Lakini kabla hajawasha, ghafla njiti ilifyatuliwa, kisha akawashia msokoto huo. Alivuta pafu ya kwanza, akarudia ya pili na ya tatu. Akaupuliza moshi juu, kisha akasema, mbona ulipotea? Kuna tatizo gani ambalo limekukumba? Akasema, nilinaswa, lakini kunaswa kwangu hii inaweza kuwa manufaa makubwa upande wetu, alijibu Moko. Sauti hiyo ilikuwa ni Farida. Hatimaye mwanamke huyo amewasili mahali hapo kwa mara nyingine tena baada ya kuachiwa huru. Ni wakina nani hao? Aliuliza tena Moko. Wale wale wa siku zote, sio mimi tu, hata walinzi wa himaya hii nao wamekamatwa. Lakini mmoja nimesikia amekufa baada ya kupokea kichapo kikali kutoka kwa Inspekta Chuma, alijibu Farida. Hata hivyo naye nimeshamalizana naye, mwanaharamu mkubwa yule. Vipi, hujabatukia chochote kuhusu mimi? Hapana, na siwezi. Ila kama nilivyokwambia, mchezo unaendelea sehemu sahihi. Huu ndio wakati wa kurudisha mali kwenye himaya yako, lakini yatupasa tutumie pesa kupata pesa. Bado sijakuelewa. Huu sio wakati wa kuzungumza mafumbo. Ongea kitu kilichonyooka, Moko alisema kwa hasira na ghadhabu ya aina yake. Ah, unaanzaje kufanya mafumbo? Alimtaka Farida aseme moja kwa moja na si kuongea kwa mafumbo mafumbo. Farida alishtuka, akafungua kinywa chake. Ila kabla hajasema neno lenyewe alilotaka kusema, mara ghafla nyuma yao walisikia mtu akiwapigia makofi. Hey. Haya, Moko na Farida waligeuka kule ilikotokea sauti ya makofi. Waligeuka kule ilikotokea sauti ile ambayo walikutana uso kwa uso na mchungaji Sila. Karibu sana, alisema Moko. Nimekaribia kijana, sio kwa wakati sahihi unaotakiwa, alijibu Sila. Alionekana kuwa tofauti kabisa kimuonekano. Alivaa koti kubwa na buti nene. Kwenye mkanda wake kiunoni alipachika silaha yake ambayo mara nyingi alipenda kutembea nayo kisirisiri. Ni bastola. Kuna jipya gani? Moko alihoji. Jipya lipo, halionekani, na kubwa zaidi ni wale jamaa wapo kwenye wakati mgumu sana, wanahaha, hawajui cha kufanya yani, alijibu Sila. Kwa nini? Safari hii aliyeuliza ni Farida.
Lakini kabla Sila hajajibu, Moko alidakia na kumuuliza Farida hali ya mdogo wake kipenzi aitwaye Andrew. Bado sijamtia machoni. Naomba siku ya kesho hivi nipeleleze ili nijue yupo sehemu gani na yupo kwenye hali gani. Ingawa sina mashaka juu yake kwa sababu polisi wote fikra macho yao yote yapo kwenye harakati za kutaka kujua wataweza vipi kuyadhibiti hayo matukio ambayo yanakuwa yanaendelea kila siku. Pia kama nilivyokwisha kukwambia Adriano, kuna askari ambaye amekubali kufuata nyaraka za mzee wako, lakini kwa makubaliano maalum ambayo ni kumpeleka mama yake nchini India akapatiwe matibabu ya uti wa mgongo. Hayo ndio malipo ambayo anahitaji. Hataki pesa yetu hata shilingi 100, ila anachohitaji yeye ni kupambania ugonjwa wa mama yake tu, alijibu Farida. Aha. Na ni kiasi gani cha fedha kinachotakiwa? Aliuliza Moko. Nitafanya uchunguzi ili kubaini ni kiasi gani cha pesa kinachotakiwa. Nauli ya kwenda na kurudi jijini Singapore, hifadhi yakiwemo maradhi na chakula kwa siku zote atakazokuwa akifanywa matibabu hayo. Mchungaji Sila alidakia, na yeye Adriano au Moko alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo hilo. Aliwaonyesha mikono ya hongera, wote wakashikana, kisha mwamba akawatakia jitihada njema za kutekeleza hicho walichokiahidi. Baadaye waliagana, ambapo wote wawili Farida na mchungaji Sila waliondoka ndani ya makaburi hayo. Nje ya wigo wa hayo makaburi ya Kisutu kulikuwa na magari mawili tofauti tofauti. Yote yalikuwa yameegeshwa kwa kukaribiana, nayo yalikuwa ya kifahari pia. Kabla hawajaingia kwenye magari yao, Farida akamtazama mchungaji Sila kisha akamuuliza, unawezaje kufanya mambo yote haya kwa wakati mmoja? Sila akatabasamu kwanza, halafu akamjibu, naweza kwa kuwa nina roho ya kawaida na nina Roho Mtakatifu pia. Lakini ilipaswa ushike moja kwa sababu huyo unavyofanya si sahihi. Akasema, unaidanganya nafsi yako, lakini vile vile unadanganya wale mamia kwa mamia waliojitoa na kukuamini kama wewe unaweza kuwa na njia ya kumwamini Muumba, aliongeza Farida. Akasema, wewe ni nani kwani? Mbona unajifanya kunijua sana? Umetumwa unipeleleze, si ndio? Sila ghafla akabadilika uso wake. Alishikwa na ghadhabu huku hasira nazo zikimpanda. Akasema, hapana, sina maana hiyo, ila nini? Nyamaza kimya, fala wewe. Kahaba mjalaana. Alikatishwa sentensi Farida. Mchungaji Sila muda huo ambao moyo wake ulikuwa umejaa hasira, hakuwa tayari tena kusikiliza maneno ya mwanamke huyo. Alipanda gari lake kisha akaliondoa kwa hasira na ghadhabu. Safari ya kurudi nyumbani kwake ikawa imeanzia hapo. Wakati huo huo Farida alibaki akicheka tu. Alicheka sana sambamba na kujisemea kwamba wajinga ndio waliwao, akiwa na maana kuwa wale ambao wanamwamini Sila kuwa ni mtumishi wa Mungu wanapotoshwa na pia wanaliwa sadaka zao, kwa sababu Sila anakula sahani moja na mtu ambaye anaamini anatenda dhambi. Moko, muuaji mwenye tabasamu. Basi akabaki tu anaangalia yote yale, yote kwa yote, naye aliingia kwenye gari lake akarudi kwenye hoteli aliyoishi siku zote. Kesho yake aliisubiri kwa hamu sana ili afanye mchakato wa kutaka kujua wapi alipo Andrew na je, huko atakuwa yupo kwenye mazingira gani, salama au hatarishi. Ni mtu ambaye aliishi naye katika mazingira ya uendawazimu licha ya kuwa alikuwa na akili timamu. Ni yeye peke yake ambaye alikuwa akiwaza kesho yake, bali hata mchungaji Sila naye alikuwa akiingoja kwa shauku kubwa sana kesho hiyo, ambapo sababu kubwa iliyomfanya ingoje kwa hamu ni kutaka kuulizia kwa baadhi ya watu kuhusu kazi aliyomwahidi Moko. Lakini licha ya kupania kusuala hilo, vile vile mchungaji Sila kuna jambo kijana yule anayejifanya muuaji kikatili. Ni jambo gani? Juu kwenye meza ya chumbani kwake kulikuwa na simu ya mezani. Yote hayo yalikuwa yakiufikiria huku akiwa ameketi kwenye kiti kilichokuwa kando ya meza hiyo, ambayo mbali na simu hiyo vile vile kulikuwa na vitabu vya dini, Biblia, vitabu vya mafundisho ya dini ya Kikristo, lakini pia kulikuwa na vitabu vya tenzi za rohoni. Meza hiyo ilikuwa imechakaa mazagazaga kibao. Hivyo baada ya kufikiria kina wapi ataanzia, kisha wapi ataanzia na wapi ataishia, sasa alionekana akitia namba kwenye simu ile sambamba na kuweka mkonga sikioni. Sekunde chache tu alionekana kufungua kinywa chake na kuanza kuzungumza.
Mchungaji Sila hapa nazungumza. Nimeoteshwa, nikaonyeshwa wapi anakopatikana adui wa maisha yenu. Ndiyo, unaweza kunitafuta kwa muda wako, nitakupa ramani yote, muda na wasaa ambao unatakiwa unaweza kumpata mtu huyu. Namwamini Mungu wangu, na mara nyingi amekuwa akinipa maono mbalimbali mbali. Hata kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu niliwahi kupewa maono enzi hizo. Mimi ni jambazi sugu. Kuna njozi ya kutisha niliwahi kunitokea nyakati tofauti usiku hivi. Nilionyeshwa kuwa natakiwa kumtumikia Mungu kwa nguvu zote, niache kudhulumu, kuiba na kuua watu ovyo. Ilikuwa vigumu kuamini katika hilo, lakini ndoto ile ikawa inajirudia mara kwa mara. Mwishowe niliamua kuangukia kwenye utumishi baada ya kunusurika kifo. Wakati ule natimiza majukumu yangu ya kila siku. Ndipo hapo nilipoamua kuacha kazi ile, nikaenda kutubu dhambi zangu, na sasa nimekuwa mtumishi mwema. Hakika Yesu ametenda miujiza. Hata sasa anaendelea kuonyesha wema wake, sababu vilio vya serikali hususan jeshi la polisi, bahati nzuri nilivisikia sehemu tofauti tofauti. Mnaishi bila amani, uhuru kwenu umekuwa mdogo kama maisha ya kunguru. Basi mimi nikaamua hili swala nikamkabidhi yeye yule pekee aliyeshinda umauti, kwamba kati ya miamba Yesu Kristo. Nikaomba na kufunga ili anionyeshe ni namna gani ambavyo huyu mtukufu, huyu kiumbe, huyu jamaa hatari kwa maisha ya polisi, vijana wetu ni wapi atakapopatikana. Sasa kwa sababu kufa kwake au kukamatwa kwake ndio utulivu wa jiji letu, maisha ya furaha yatarudi kama zamani. Hatimaye nimejibiwa. Yawapasa kuniamini, ingawaje sio lazima mniamini, lakini inabidi mniamini. Pia mnaweza kutoniamini. Na hapo ndipo makapo yatakapoendelea kuteketea makapi. Basi alisema mzee Sila huyo mchungaji. Kwa mbali ilisikika sauti ikimuuliza wapi ambapo wataweza kukutana ili wazungumze vizuri. Mchungaji Sila alimjibu, kisha mazungumzo yao yakawa yamekomea hapo. Uso wake ukazidi kujawa na tabasamu murwa. Alipokatisha tabasamu lake akajisemea, nafikiri huu ndio wakati sahihi wa kuendelea kukuza jina langu. Nchi nzima itaweza kunitambua mimi ni nani. Lazima nimkamatishe kabla mambo hayajabadilika upande wangu, kwani pindi atakapogundua kuwa mimi ndio chanzo cha mzee wake kufilisika, hakika ataniua kifo kibaya sana huyu. Nitakapomalizana naye itabaki zamu ya yule bwegi anayeyachunguza maisha yangu. Akacheka baada ya kuhitimisha kusema hayo. Wakati huo huo mlango wa chumbani ulifunguliwa. Aliingia mkewe huku akionekana kukunja sura. Sila alimshangaa. Wakati huo huo mke wake akasema, yote uliojisemea nimeyasikia. Wewe si mtu mzuri hata kidogo. Umevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Sila, wewe ndio hivi ni wewe, hivi ni wewe au macho yangu yananidanganya? Kuaminiwa kote na waumini wale, lakini kumbe wewe ni shetani. Inasikitisha sana. Mke wangu Anastasia, mimi sinyamaza kimya. Siwezi kukuelewa hata kidogo. Wakati yote uliyoyazungumza nimeyasikia. Hunidanganyi kitu chochote kile. Mzozo uliibuka kati ya mchungaji Sila na mkewe. Yote hayo ni baada ya Sila kujisemea kwa sauti kile alichodhamiria kukifanya. Hakika hakuweza kueleweka kabisa kwa mkewe huyu anayeitwa Anastasia. Mwanamke huyu aligeuka mbogo, alimshangaa mno mumewe kwa mipango hiyo ambayo ipo nje kabisa ya utumishi wake. Kwa uchungu alionao akamwambia kuwa lazima ataenda polisi kuweka wazi mazungumzo yale aliyoyasema. Zaidi aligoma kulala mle ndani akidai kuwa hawezi kulala na muuaji. Kitendo hicho kilimfanya Sila kuchomoa bastola yake na kisha kumpiga risasi tatu kifuani. Hapo hapo Anastasia akakata kauli. Mchungaji Sila akawa amefanya mauaji kwa mara ya kwanza tangu ajitwishe kivuli cha uchungaji. Baada ya kumuua mkewe, alianza kufanya mchakato wa kwenda kuutupa mwili ule. Alikwenda store, akachukua mfuko wa sandarusi, akauweka ndani ya mfuko mwili ule ambao unaonekana kutapakaa damu.
Kisha akavuta kutoka nje. Haikuwa kazi nyepesi, lakini alifanikiwa mpaka kuingiza kwenye buti la gari lake la kitambo kile. Gari aina ya taksi ni gari ambayo hupenda kuitumia mara kwa mara. Akafungua geti mwenyewe kwa kuwa wakati huo shamba boy alikuwa ameshauchapa usingizi mzito. Alishtuka wakati mchungaji akifunga geti hilo huku gari yake tayari likiwa nje ya geti. Kuna tatizo bosi? Akaanza kumuuliza. Hakuna, hakuna, funga geti, narudi hivi punde, narudi sasa hivi, funga. Alijibu Sila huku kijasho chembamba kikimtoka mwili mzima. Jamaa alifanya hivyo ingawa moyoni mwake alikuwa na maswali kibao ambayo hata hivyo hakuweza kuyapa kipaumbele kikubwa. Zaidi alifunga geti, ila kabla hajafunga vizuri alisikia sauti ikimtaka afungue. Alifanya hivyo mbio mbio. Sila akarudi ndani akionekana kuna kitu amekisahau. Dakika moja baadaye alitoka ndani akamruhusu afunge geti sasa. Ingawa alipotoka nje ya geti hakulikuta gari lake ambalo limebeba maiti ya mkewe ambayo alikuwa akitaka kwenda kuitupa ili kufuta ushahidi wa kuhusika na mauaji hayo, kwa sababu aliamini yangeweza kumchafua wasifu wake sambamba na kushusha heshima aliyoijenga siku nyingi. Hapo sasa pakujiuliza, iko wapi gari yake? Huu ni moto. Usiku ukawa wa heka heka kwa mchungaji huyo. Alihisi kuchanganyikiwa kabisa. Aligeuka huku na kule akidhani kwamba huenda akaliona gari hilo, lakini sivyo ilivyokuwa. Alichukua zaidi ya dakika 15 kusimama huku akionekana kutokufahamu kipi kinafanya zaidi ya kuweka mikono kichwani tu. Wakati huo hofu ilimjaa moyoni mwake. Aliwaza, itakuwaje kama Moko ndiye ambaye ameondoka nalo? Jambo hilo pia lilimfanya aamini kwa basi yumkini Moko atakuwa alikuwa karibu pindi alipokuwa akizozana na mkewe kabla ya kuchukua maamuzi ya kumpiga risasi. Aliogopa, akahisi kama kweli iko hivyo, basi huo ndo utakuwa mwisho wa mpango wake aliojipangia. Lakini hakuwa na la ziada. Alirudi ndani, mikono nyuma, kichwa chini, huku akiwa mnyonge mithili ya kuku aliyenyeshewa na mvua. Hata alipofika chumbani kwake, aliishia kujitupa kitandani tu, mawazo tele yakimsakama kichwa chake, hali tata ambayo ilikuwa amemfanya ashushe pumzi mara kwa mara. Na sasa akasubiri kupambazuke ili asikie kipi kitakachokwenda kujiri asubuhi. Je, mwili wa mkewe utakutwa mahali? Vile vile, je, Moko atakuwa ndiye aliyetoweka na gari? Yote hayo yalivuruga ubongo wa mchungaji Sila. Basi usiku huo huo, wakati Sila anapitia magumu yale, upande wa pili ilionekana lile gari lake likiondoka kwa kasi sana kutoka nje ya jiji. Ndani yake kulikuwa na watu watatu. Kimya kilikuwa kimetanda. Hakuna mtu hata mmoja aliyezungumza na mwenzake. Lakini muda mfupi baadaye mmoja alifungua kinywa chake na kusema, kweli sisi ndio mafisi wa jiji hili. Ndiyo maana yeye hatuogopi mbweha yeyote yule. Leo hii mtumishi wa Mungu na yeye amejaa kwenye anga zetu. Najua atakwenda kutoa ushuhuda kanisani. Wakacheka na kwambia, hivi mnahusu huu mzigo utakuwa wa nini? Mtu wa tatu aliuliza, na yeye alikuwa dereva anaendesha hilo gari. Akasema, zitakuwa pesa hizo, kama si kitu vitu vya thamani. Pesa ndo abebe kwenye gunia. Si ajabu mafala kama hawa ni wale ambao si walipa kodi. Hawa lugha ya rahisi tunasema wahujumu uchumi hawa. Kwa hiyo sawa sawa tulichokifanya, eh? Hawa ni wezi, siku hizi pesa hawaweki pesa zao benki hawa. Sasa ngoja wajanja wa mjini tunajinafasi. Aha, kama ni pesa basi tumepiga bonge la bingo. Lakini pia kama ni vitu vya thamani hakika tutakuwa tumepiga moja mchongo mkubwa sana, eh? Mazungumzo ya vijana hao yalishika hatamu ndani ya gari hilo huku akielekea nje ya jiji kugawana kile ambacho walifikiria kimo ndani ya gari hilo walilomwibia mchungaji Sila. Ila wakati mazungumzo yao yamekolea, mara ghafla gari lao lilizimika. Wote wakashtuka. Maswali ya watu wawili yakamlenga dereva aliyekuwa akiendesha gari hilo. Kuna nini? Wese limekata au pancha? Itakuwa msala kweli kama tatizo kubwa.
Walihoji kwa taharuki ya aina yake. Jamaa wakashusha pumzi ndefu, wese mzee, limekwisha. Ah! Basi mwingine akasema, da kudadeki, yaani huyu atakuwa bahiri hata kwenye vyombo vyake huyu. Wakasema jamani, tusianze kulaumiana jamani, kinachotakiwa hapa tushuke tuangalie namna gani tufanye. Haya, wakafungua milango wakashuka kwenye gari hilo. Aliyekuwa dereva akazunguka nyuma ya gari kwenye buti akalifungua, akaachia tabasamu murwa kuona namna fuko lilivyotuna. Tamaa na ndoto ya utajiri ikasakama ubongo wake. Wakati huo huo wenzake walifika pale aliposimama naye, nao wakapata kushuhudia zigo hilo. Hapa ni pasu kwa pasu, hakuna kudhulumiana hapa. Mmeanza nongwa, miaka mingapi tupo kwenye mishe hizi? Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kudhulumiana bwana. Tushushe mzigo tusogee hapo kwenye chaka, kila mmoja ajue 50 zake. Basi walishirikiana kuushusha ule mzigo, kisha wakaubeba kusogeza kando zaidi ya barabara, ambapo kulikuwa na miti kadha wa kadha iliyokuwa imezagaazagaa pale kwenye giza, na giza lilikuwa la aina yake, japo mwanga kuna muda ulikuwa unamulika. Hata hivyo hakuweza kuwapa hofu yoyote, kwani ulikuwa ni mwanga wa magari yale yanayopita barabarani, tena kwa kasi sana. Hivyo hayakuweza kumbadilisha kitu chochote upande wao, bali waliendelea na safari ya kusogea ndani zaidi ya eneo lile mpaka pale walipofika sehemu yenyewe ambayo waliamini hapa ndio sahihi kwa wao kugawana kilichokuwa ndani ya ule mzigo. Basi waliutua chini. Punde si punde waliwasha tochi ili kuangaza kugawana pasu kwa pasu, lakini kabla zoezi la kufungua huo mzigo haujaanza, walishtuka sana kujikuta mikono yao imetapakaa damu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri, ili tuweze kujua nini kiliendelea baada ya hapo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.